Kuchelewa unapokuwa umeitwa kuzungumza na watu. Usichelewe. Umeitwa kuzungumza mahali, unachelewa, unafika baada ya muda umepita. Lakini epuka kutumia muda mrefu sana unapokuwa jukwaani. Tumia muda mfupi kulingana na vile ambavyo umepangiwa. So, haifai kutumia muda zaidi ya ule ambao umepangiwa kwenda kuzungumza mbele za watu. Ili uweze kuwa bora, ni vizuri uweze kuelewa kwamba kutumia muda mrefu sana katika kuzungumza sio kueleweka, lakini kupangilia mambo hata kama ni mengi ndani ya muda mfupi inachangia sana na inasaidia sana mtu kuweza kueleweka. Kwa hiyo unapotumia muda mrefu sana haya kuzungumza mbele za watu bila kujali wewe ni mtu ambaye ni mzoefu sana katika kuzungumza mbele za watu, hiyo itakuharibia na kukuondolea sifa ya kuwa bora katika kuzungumza. Kwa hiyo lazima sana hii kanuni tuweze kuiheshimu kama tunataka kufanikiwa katika kuzungumza mbele za watu. Lazima kuheshimu hii kanuni ya tano ambayo ni kanuni ya muda au the law of timing. Ni kanuni ambayo lazima tuiheshimu ili kuweza kuwa bora katika kuzungumza mbele za watu. Ninafikiri kwamba kila mtu angependa kuwa bora katika kuzungumza mbele za watu. Na hizi ndizo kanuni za muhimu sana ambazo zinaweza kumsaidia kila mtu ambaye anahitaji kuwa bora katika kuzungumza. Ninafikiri itakusaidia na hasa wewe ambaye unahitaji kufanya vizuri sana unapokuwa mbele za watu kama mzungumzaji wa umma au kama mhubiri wa Injili. Ninaamini sana kwamba mfululizo wa masomo haya mpaka tutakapomaliza somo la tano itakuwa imetusaidia sana kuweza kujiboresha sana kama wazungumzaji mbele za watu. Asante sana kwa kuendelea kuangalia video hizi, lakini pia kufuatilia na kujifunza pamoja hapa. Ninaamini kwamba itakuwa na baraka zaidi tunapoendelea kuhubiri Injili na kuzungumza mbele za watu. Mungu akubariki sana.